Unakuwa na uchungu sana, huwezi kuwa na nafunyie mbona mmevamia mpaka naogopa.
Mama, una kipi cha kuambia sasa hivi ambao wameshindwa kufika msibani? Wewe upo hapa, unaweza kuelezea nini sasa hivi?
Msiba umetokea leo na kila inaonekana kwa sababu watu wa watu na msiba upo kwenye Instagram, watu post, kila mtu umwambie mbona hujaja, mbona hujaja, hiyo sio. Kila mtu anakuja kwa muda wake, lakini watu wengi wamekuja na washaondoka. Kama mimi nimekuja asubuhi nikaondoka, sasa hivi nimerudi tena. Si mlikuja mjeniona, ndio sasa hivi mnaniona, ndio mnajua nimeingia. Basi toka asubuhi niko hapa.
Mazungumzia pengo kidogo, pengo la ambaye ametutoka sasa hivi.
Pengo ni kubwa, sio kwangu, kwa kila mtu. Pengo ni kubwa kwa sababu mimi tulikuwa tushamzoea. Sasa mtu ulomzoea akiondoka, lazima mtu unachanganyikiwa na unaona pengo kubwa sana.
Mazishi, ratiba, chochote ambacho unaweza kuambia sasa hivi watu ambao wanatamani kuja kushirikiana nanyi hapa nyumbani.
Naona Instagram tushapost. Kwa sababu najua akaunti yangu watu wengi wanafuatilia, ya Wasafi wanafuatilia, ratiba utaiona.
Mama Diamond, ni kwamba huu msiba unaonekana kuwa ni mkubwa na mastaa wengi tumeona wanaposti kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa kifupi, unaweza ukazungumzia msiba huu utamua affect vipi Babu Tale kutokana na maisha mapya ambayo ataenda kuishi akiwa peke yake na watoto?
Hilo mimi siwezi kuhadisia, lakini mtu kumuaffect ni kitu, unajua hata mtu ukifiwa utawaza mengi, afu kaondoka mama watoto wake kamwacha na watoto wadogo, lazima kuna kitu kitamuaffect.
Ni wakati ambao watu sikia karibuni kwamba Babu Tale anaenda kuchukua nafasi ya kugombania ubunge pale kwa Morogoro, lakini ndo muda mchache kimetokea huu, unahisi kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, labda kulikuwa na ugonjwa wote ambao unasumbuliwa malaria?
Yatakuja hapo baadaye, mtajua wenyewe. Sawa.
Asante sana.
Asante, asante.
Ndio hivyo mzee, nitafanyaje sasa?
Mama mmoja tu ndo anataka soda. Anataka nini? Soda.